Futa hiyo alama, hiyo alama isikufuatilie tena.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama umepigwa chapa kwenye paji la uso, chapa ya kukataliwa, yaani ukifika tu eneo ambalo pengine umeenda kuomba kazi, wale wanaokufanyia interview tayari walishakukataa kwenye mioyo yao, kwa sababu ile kwenye paji la uso tayari chapa inakutangulia.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amina.
Yaani unaanza pale unajieleza, tell us about yourself. Unaanza na Kiingereza kirefu. I was born, my name, nini na nini, mambo kibao.
Ndio.
Lakini wao tayari, kwa sababu chapa inajionyesha huyu kwanza anaonekana kama mwizi vile, kumbe umepigwa chapa ya wizi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo utajieleza pale kwa Kiingereza cha kutosha mpaka utahamia na kilugha cha kwenu, lakini hawatakupa kazi mpaka hiyo chapa ishughulikiwe.
Ndio. Amen. Amina.
Kama unaenda kwenye interview wiki hii, ulione leo hapa nikuwekee chapa ya Yesu kwenye paji la uso, ili ukapate kazi, ili ukapokelewe.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Yaani ukiingia tu wanakuuliza.
Ehe.
Kuna interview moja niliwahi kufanya, Wametangulia wenzangu, mimi naingia pale, wakanambia tunajua kazi hii unaiweza, je, utaanza lini na mshahara gani unataka?
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amina.
Tunajua unaweza hii kazi.
Ndio.
Kwa hiyo wao kabili mimi ndio nianze kuwafanyia wao interview. Mnataka nianze lini? Mtanilipa kiasi gani?
Chapa ya Yesu.
Haleluya.
Amina.
Ndio inavyotakiwa.
Yes.
Sio wanakubana na maswali, una sweat pale. Unabadilisha nne, unakunja miguu, unaweka hivi.
Amen.
Mara utetemeke.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mara utetemeke.
Ndio.
Wengine wanaanza kukucheka kimoyomoyo. Huyu msomi gani mbona anatetemeka hivi?
Chapa.
Haleluya.
Amen.
Kumbe ni chapa inakuvuruga.
Ndio.
Wakisha kuwekea chapa ya kuonewa, kila sehemu unapoenda unaona hapa watanionea tu, hapa watanigandamiza tu.
Yes. Ndio. Ndio.
Mbona watu wengi hivi wana qualification nyingi namna hii?
Ndio.
Kwa hiyo unaanza tayari na hofu imekujaa.
Yes.
Leo Yesu akubadilishie hiyo chapa.
Amen.
Akupe nguvu, hamna kutetemeka.
Yes.
Hamna kushindwa.
Shindwa.
Sema amen.
Amen.
Dada, unafanya kazi gani?
Mimi nimesomea walimu lakini bado sijaajiriwa.
Hujaajiriwa bado?
Ndio.
Uligraduate mwaka gani?
2019.
Na 19.
Ndio.
Miaka 5 imepita.
Ndio.
Na hujapata ajira. Unajua ni kwa nini?
Sijui.
Ni chapa. Leo tunaondoa chapa ukapate kazi.
Amina.
Hebu simama hapa mbele. Chapa yoyote waliokuwekea, Yesu akajidhihirishe. Wale wote wanaotafuta kazi, naomba upite hapa haraka haraka, haraka haraka, dakika moja tu. Upako wa kazi. Nikakupige chapa kwenye paji la uso. Dakika moja tu. Dakika moja. Yes. Fika hapo, inua mikono yako. Inua mikono mbele za Bwana. Inua mikono mbele za Yesu. Bwana Yesu, ninawaweka watu hawa mikononi mwako. Wengine ni wafanyabiashara, wengine wanatafuta kazi, ukawafungulie milango. Chapa, weka chapa ya kazi, ukapate kazi, ukakubariki wanapoenda. Yesu, ukawafungulia milango, kila kilichofungwa kikafunguliwe kwa jina la Yesu. Paka hayo mafuta, nenda ukakaa, nenda ukakaa, nenda ukakaa. Unaitwa nani? Umetokea wapi?
Mwananyamala.
Mwananyamala. Inua mikono yako. Neema, kuna vitu vingi kwenye mwili wako vinaendelea.
Ndio.
Kuna vitu gani vinaendelea kwenye mwili wako? Daktari wamesema nini?
Hapana. Mimi kuna vyakula tu nilikula Uarabuni.
Ulikula nini?
Nilikulaga chakula ambacho Vinanisumbua tumboni, kuna cheza cheza.
Tangu lini?
Na miezi kama 4.
Ulitegeshewa chakula cha kichawi. Haya, toa kwenye mwili wake sasa hivi. Toa kila kitu mlichomwekea. Toa kwa jina la Yesu Kristo. Sumu za kipepo, sumu za uharibifu, ninatamka katika ulimwengu wa roho. Toa ile mlichomlisha, mlichomwekea, ninaamuru toa sasa hivi kwa jina la Yesu. Unafunguliwa, utakuwa huru Neema. Utakuwa huru kwa jina la Yesu. Funguka, funguka. Mwachieni, mwachieni. Yes, kapate kazi. Neema, kaa hapa mbele hapa. Kama kuna mizigo yako umeacha kule nyuma, iweke hapa mbele. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Pigia Yesu makofi ya kutosha. Bado sijasikia makofi ya watu ambao wako hapa.
Amen.
Wako hapa.
Amina.
Hebu sema tena amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 5. Taomba tu.